Hapa limeulizwa suala muhimu. Wewe umetuambia tumsimamie mke wake zetu katika majukumu ni kuwaokoa wake zetu na moto. Ilikuwa tuje katika majukumu, kipengele kinachokuja ni kumsomesha haswa. Moja katika jukumu kumsomesha. Safari moja Al-Qadhi Iyadh aliingia, Fudhail bin Iyadh aliingia msikitini akamwona mtu huiponda swala. Wajua kuiponda swala? Huiswali ndivyo, yani huiswali sivyo, yani huiswali sivyo ile swala. Fudhail bin Iyadh akasema, wallahi watu wake mbakusikitikiwa zaidi kushinda yeye. Akamwambia wewe badala ya kumsikitikia yeye, akasema ikiwa yeye hajui wale nani atawafundisha? Sasa ikiwa huyu mume ana mke, yeye mume hajui kuswali, watarajia mke wake atakuwa vipi? Huyu mume hajui kweli, watarajia mke wake huko atakuwa jua swala? Naona piga kelele ukiweka huko. Tumefahamu? Asema mimi nasikitikia zaidi familia yake. Sasa ikiwa wewe mume hujui kusoma, na maana mke wako pia atakuwa hajui. Kwa hiyo itakuwa wewe lazima ukasome. Ndio ilikuwa ni kipenge, ni moja katika fakra na ni ndefu. Ima umsomeshe wewe ikiwa wajua, hujui ni jukumu la wewe kumtafutia ni njia gani atasoma. Na wanazuoni wametwambia moja katika sababu ambazo kwamba mke lau amekatazwa na mumewe hana ruhusa ya kutoka, aweza akitoka ikiwa mume yeye hajui dini yake na mume hamsomeshi wala hakumtafuta wa kufanya nini, wa kumsomesha, tatoka hata akamwambia mimi si radhi fi dunya wal akhirah, si ungeipata wewe hiyo radhi mwanzo? Afaa mke kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta dini ambayo kwa elimu ambayo kwamba ni fardhu ain. Mke hajui kuswali, afaa kutoka hata kama mume hataki, maadamu mume hakumletea mwenye kumsomesha au hakumletea njia ya kuweza kujifundisha. Kivipi? Mfano, kuna idhaa ile yafundisha namna itakiwavyo, namna ya kutawadha, namna ya kuswali, na wewe umemletea redio au wewe umemletea TV, utamwambia basi fuata hapa. Lakini hakuna idhaa zifunguazo nyingine, badala ya kukurubisha kwa Mungu huzidi kukupeka mbali. Tutakwambia la, mtafutie mahali mwalimu wa kike umlete, au mpeleke madarasa ya wanawake. Hukufanya yote, mke ana haki, aweza kutoka kwenda kusoma. Kwa hiyo ni jukumu yeye, kwa sababu Waarabu wasema faqidu shay'i la yu'ti. Wewe huna, utampa mwenzako? Wewe mwenyewe dini huijui. Mtu akwambia mpana mia 5,000, ngojea, mimi sina, lakini ngojea. Kweli utasubiri? Atakupa nini wewe? Ngojea, yeye mwenyewe hana. Kwa hiyo wewe maana yake ni ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa. Ikiwa wewe lazima umsomeshe mke wako, maana yake na wewe lazima ufanye nini? Usome. Tukikwambia lazima msomeshe mke wako, maana yake na wewe lazima ufanye nini? Usome.